Msanii wa kizazi kipya wa gemu ya Bongo Flava Ibraah ameweza kuolewa. Yaani gharama zote za hiyo harusi ambayo unaiona ambayo imefanyika Burundi, Ibraah hajaweza kuchangia hata shilingi 100, kuanzia nauli ya Ibraah kutoka huku Dar es Salaam mpaka kufika Burundi na sherehe zote ambazo zimefanyika, Ibraah hajachangia hata shilingi 100. Zote amechangia mwanamke ambaye amefunga naye ndoa kwa sababu anampenda, na wakitoka hapa wamemwahidi kwamba wataenda kuishi nje huko Ulaya. Sasa hayo ni maneno ambayo leo hii Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video na kuandika maneno haya kutoka katika chanzo chake cha umbea kwamba Ibraah hajagharamikia pesa yoyote katika hii sherehe. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameweza kuposti kipande cha video ambacho kimeonyesha Ibraah pamoja na mkewe kwa sasa wakienjoy ukumbini, wakicheza na wakifurahi. Sasa Juma Lokole baada ya kuposti hivyo kwenye caption akaandika kwamba he, makubwa wa Burundi mtaniua na DM zenu. Akaja akashusha chini sasa kushare DM moja, kushare kati ya DM moja ambayo ametumiwa na wa Burundi. Wanasema kwamba Juma, habari ya uhakika nimepewa na mdogo wake na bibi harusi. Ibraah ni kama yeye ndiye kaolewa, kamlilia mkewe kuwa hana pesa, mwanamke kamwapisha Ibraah kuwa hatomsaliti tena, yuko tayari kugharamia kila kitu, harusi hata nauli ya Ibraah mke ndio alilipa. Huyo ni mdogo wake bibi harusi kwa mujibu wa Juma Lokole. Akaendelea kusema kwamba mama yake Ibraah hakuja harusini kwa ajili ya anaumwa. Ibraah kaona isiwe shida, alikubali kila sharti alilopewa, maana watafanya ndoa ya serikali ili aende kuishi Ulaya na mkewe, ili aende kuishi Ulaya na mkewe, maana mwanamke anampenda Ibraah mpaka kufa. Yaani kwenye hiyo sherehe Ibraah hana gharama yeyote, mke na familia ndiyo wamegharamikia kila kitu. Msanii wenu kaolewa. Kwani kuna ubaya msanii kuolewa au kuna ubaya kwa mtu kwamba una pesa ya kuoa na umeweza kuongea vizuri tu na mkewe mkaelewana kwamba bwana, mimi nitagharamikia kila kitu, lakini sitaki unisaliti, kama ambavyo Ibraah amepewa hilo sharti katika hii harusi kwa mujibu wa mdogo wake bibi harusi kutoka kwa chanzo cha umbea cha Juma Lokole. Kuna ubaya jamani kwa mwanamume kuolewa na mwanamke kugharamikia kila kitu? Unaweza kudrop hapo comment yako hapo chini kama unaona kama kuna ubaya ama hamna ubaya, kama ambavyo Ibraah kimemtokea kwa mujibu wa hiyo comment hiyo, kwa mujibu wa hiyo DM ambayo Juma Lokole ametumiwa na mdogo wake bibi harusi. Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story. Sasa miongoni mwa story kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii toka usiku wa jana mpaka leo hii ni swala zima la ndoa ya Ibraah. Watu wengi wanajiuliza kwamba Ibraah ameoa lini, lakini miongoni mwa interview ambayo Ibraah alifanyiwa aliweza kusema kwamba yeye alioa tangu mwezi wa pili. Hicho ambacho tunakiona ni aliitwa tu ukweni kwamba wanahitaji kumuona na wanahitaji kufanya naye sherehe kwa ya harusi yake, maana harusi yake pamoja na huyu mkewe Mburundi ilipita tu kimya kimya. Sasa hivyo ambavyo tunaviona ni sherehe tu ambazo familia ya mwanamke ilikuwa inahitaji kufanya. Sasa Ibraah kuona kuwa na iana akaamua tu kwenda zake Burundi na kwenda kufanya sherehe hizo ambazo unaziona. Ndio maana mpaka sasa hivi ukipita katika page ya Instagram ya Ibraah hajaposti chochote kuhusiana na hii sherehe na hizi posti ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, zaidi ya kushare tu Insta story baadhi ya posti na video ambazo watu wa karibu wa Ibraah ambao walishiriki katika hii harusi ama namna walishiriki kwa namna yoyote na kuposti. Ibraah ameweza kushare katika ukurasa Wake wa Instagram katika upande wa Insta story. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali mengi ambao wanajiuliza. Ibraah mwenyewe anasema kwamba ameoa tangu mwezi wa pili, na story ambazo zina trendi kwamba Ibraah bwana, hii harusi hakuna chochote ambacho amegharamikia, ni yeye tu kaenda kama alivyoitwa, kama ambavyo mwenyewe anasema kwamba aliitwa na wakwe wakamuone na wafanye sherehe. Basi Ibraah akawa ametoka na gang gang lake ambalo analijua yeye, watu wake wa karibu, na wameenda kufanya sherehe kama ambavyo tunaona sherehe imekuwa kubwa, imefana, japokuwa hakutaka kuposti, lakini ndo hivyo tumeweza kupata video, tumeona kama ambavyo tunaona wakiwa wana furaha kwa namna gani ama namna nyingine, tunaona kwamba wawili hawa wanapendana sana. Na Ibraah tangu aingie kwenye game ya muziki hajawahi kumposti na wala hajawahi kusikika na skendo ya aina yoyote ya kimahusiano, sababu tunajua game wetu wa Bongo Flava 90% ya wasanii wetu akiwemo bosi wake wa zamani pale Konde Gang Harmonize, kila siku alikuwa anaposti mahusiano yake. Mara leo kaachana na Push Queen, mara karudiana na Kajala, mara yuko na Malaika, mara yuko na nani, lakini Ibraah hakuwahi kushare wala kumuonesha mtu ambaye ana date naye. Akiulizwa, akifanyiwa interview, yeye alikuwa anasema ameoa, alikuwa anasema tu bwana mimi nishaoa. Nishaoa. Jibu lake kubwa lilikuwa ni kuoa. Sasa watu hawajawahi kumuona mkewe Ibraah. Leo hii kwa mara ya kwanza ndo tunamuona mkewe Ibraah pamoja na sherehe hizi hapo hizo ambazo tunaziona. Sasa unaona kwa the way ambavyo unamuona huyo mkewe Ibraah ni Mburundi kwa mujibu wa ni Mburundi, ya, ni Mburundi. Sasa unavyomuona kwamba wanaendana na watadumu, unaweza ukadrop comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajili katika mitandao ya kijamii. Wacha kufanya turn on notification ili upate update zote ambazo zinajili. Can call me Ramili. Thank you. Tukutane katika another story.